Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Mechi za ligi kuu nchini Tanzania kwa maana NBC Premier League, mechi zote zimetamatika kasoro mechi moja tu ambayo ni mechi ya Simba na Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo huu ulipangwa tarehe 25 mwezi huu. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, kuna moja ya tukio ambalo limetokea hii leo katika mchezo wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na sio moja, ni mawili yanazungumzwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na matukio haya. Kwanza kabisa, goli ambalo klabu ya Dar es Salaam Young Africans wamelipata, goli la 4 limezua utata pamoja na goli la 5. Nini ambacho kinazungumzwa? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda. Klabu ya Dar es Salaam Young Africans mchezo wake dhidi ya Dodoma Jiji uliopigwa katika dimba la Amaan Complex umetamatika kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kushinda mabao 5-0. Sasa tukio gani ambalo lina trendi? Ni tukio la bao la 4 ambapo mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans alipiga cross na mchezaji wa Dodoma Jiji akaigusa hiyo cross, kisha kipa akapaa angani kwenda kucheza mpira ule akaudaka na kisha akatoa nao mpaka chini, lakini mwamuzi akasema kwamba mpira ule uliingia ndani kama ambavyo natazama hapo. Hakika imezuka gumzo kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na baadhi ya wachezaji wa Dodoma na wao wameshangazwa na tukio ambalo limetokea. Hakika ni jambo la ajabu kweli kweli katika mpira wa Tanzania. Vile vile goli la 5 offside, watu watatu wamezidi, wamejishughulisha wote na mpira, lakini mwisho wa siku klabu ya Dar es Salaam Young Africans wakafunga goli na likawa goli. Sasa maamuzi haya yameweza kuwashtua watu wengi kweli kweli, huku baadhi ya watu wakisema kwamba mpira umeshinda wala sio Yanga. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kimetokea hii leo katika mchezo wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans? Tusubiri na kuona kitakachotokea katika tarehe 25, lakini ya leo wewe maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comments.